Siku zote watu hupenda kuelewa na hupenda pia kutoelewa kwamba uzuri wa mtu una vitu vingi sana, na ndio maana ukiambiwa kwamba Wema bwana anaweza kuwa mwanamke bora kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuliko Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, unaweza ukakataa, lakini basi jaribu kuniuliza bwana Da Live Trends, hapo umemaanisha nini mpaka ukasema Wema ni bora kuliko Tanasha Donna na Zari the Boss Lady? Lakini hata kama nitakuwa si mimi nilozungumza, lakini tunajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kusema kwamba yani kwake mwanamke mzuri ni Wema Sepetu kuliko Tanasha Donna na kuliko Zari the Boss Lady, ambapo yeye alifunguka vitu vingi sana, lakini kitu ambacho ninaweza kukwambia hapa ambacho alikisema ni kwamba kwanza jinsi ya walivyopatana, yani jinsi Diamond Platnumz alivyompata Wema Sepetu ni tofauti kabisa na alivyowapata wanawake wengine. Tunajua kabisa mtazamaji wangu, Wema Sepetu ameweza kumkuta mtu mzima Diamond Platnumz akiwa zero kabisa, yani akiwa hana hela hizi ambazo hata ukazigawa mara 10 kwamba anaweza akawa nazo kwa wakati huo. Lakini Wema Sepetu aliweza kutoa moyo wake na kuweza kumpa mtu mzima Diamond Platnumz, hali ya kuwa yeye Wema alikuwa mwanadada ambaye ni star kabisa na alikuwa Miss Tanzania ambaye alikuwa anabamba sana na hakuna mtu ambaye alikuwa hamkubali Wema. Lakini ukiachilia mbali na ustaa wake, kuachilia mbali na kila kitu alichokuwa nacho, yeye hajaona kwamba ni tatizo kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz na kuweza kuanzisha naye mahusiano. Basi hapo sasa ndipo ambapo utakapoona uzuri wa Wema Sepetu kuliko Tanasha Donna kuliko na Zari the Boss Lady, kwa sababu tunaona Zari the Boss Lady amekuja kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu tu ameshaitwa Diamond Platnumz, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba Zari the Boss Lady anamjua Nasibu sana kuliko anavyomjua Diamond Platnumz. Lakini kwa Wema si hivyo. Wema anamjua sana Nasibu kuliko hata huyo Diamond Platnumz, kwa sababu Wema Sepetu ameanza na Nasibu kuliko alivyokuwa na Diamond Platnumz. Na ndio maana watu basi tunabishanaga sana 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 sana. Hakuna asiyejua kwamba kwa uzuri kuliko wote kati ya wanawake wa Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Ebana, kila siku nitasema na nitarudia kusema, lakini si mimi tu, macho yangu yanaona, lakini macho yenu pia mashabiki yanaona. Si kwamba Zari the Boss Lady si mzuri kuliko watu wengine, lakini Zari ana uzuri wake, ana umbo lake, ana vitu vyake ambavyo ni vizuri, lakini katika swala la sura hakuna mtu yoyote asiyemjua mwanadada kutoka pale Kenya, hapa nikimaanisha Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana ni mwanadada ambaye anakimbiza kwa sura. Yaani Tanasha Donna ukimwangalia Mhindi sio Mhindi, lakini Msomali si Msomali, lakini pia Mnamanga si Mmanga. Yani utaona kwamba ana kila aina, ana kila sababu ya kuwa mwanamke mzuri kwa mtu mzima Diamond Platnumz kisura. Lakini uzuri ninaosemea hapa mimi sio wa kisura wala si wa kiumbo, ila nazungumzia ule uzuri unaomfaa mwanaume ambaye kwa wakati ule walikuwa wote katika mahusiano, ama jinsi gani ambavyo mwanaume aliweza kumpata mwanamke. Basi mtazamaji wangu, baada ya kutokea hivyo na watu wengi kucomplain na kusema kwamba hapana, Tanasha Donna ni mzuri kuliko Wema Sepetu. Ndiyo, kisura ni kweli kabisa, hakuna mtu asiyejua, na pia Wema mwenyewe, Wema Sepetu alishawahi kukiri na kusema kwamba Inakuweje mwanamke mzuri kama huyu, yani akimaanisha Tanasha Donna, kwamba eti aachike kirahisi kwa sababu tu ambazo sio za msingi? Hivi unawezaje kuanza kumwacha Tanasha Donna na uzuri wote aliokuwa nao? Ama hakika watu kweli wana upofu na hawajui vizuri. Ni maneno ya Wema Sepetu ambao ilitoka kwenye peji yake ya fancy page ya Wema Sepetu, ambapo Wema naye alikuja ku comment na kusema anashangaa, ikimaanisha kwamba Wema Sepetu mwenyewe pia ana appreciate ama anauona uzuri wa Tanasha Donna, hali ya kuwa watu wengine wanasema Tanasha Donna hivi, Tanasha Donna vile, lakini bado ukweli utabaki pale pale kwamba Tanasha Donna, kusema za ukweli, ni mwanamke ambaye huwezi kumfananisha na mwanamke yoyote ambaye mtu mzima Diamond Platnumz amepita nao. Tanasha atabaki kuwa mzuri kuliko wanawake hawa ambao mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kutoka nao ama kupita nao. Tanasha Donna bwana ana sifa nyingi sana na watu wengi wakimkubali kwa mambo mengi sana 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 sana. Lakini haya yote ni kutokana na the way jinsi yeye lifestyle yake ilivyo, lakini pia mambo kibao jinsi anavyoweza kuyafanya, hivyo kumfanya Tanasha Donna kuwa na heshima kubwa sana sana sana, na pia kuwa katika sehemu ambayo ni nzuri ya kukubalika na kila mtu, kitu ambacho kinawezidi kuwagaia hasira mashabiki wa timu Zari na mashabiki wa timu Hamisa, ambapo unaona kabisa Hamisa simtaji katika grupu hili la uzuri, kwa sababu Hamisa hata kwa Wema Sepetu watu wanasema hawezi kugusa, japo mimi kama fans, kama mtangazaji siwezi kumsifia kwamba eti fulani ni mzuri ama fulani ni mbaya kuliko huyu, ila tu naangalia wale fans huwa anataka kusema nini, lakini asikwambie mtu bana, uzuri unaonekana, ubaya unaonekana. Wema Sepetu ni mzuri, lakini hauwezi kumlinganisha Wema Sepetu na Tanasha Donna. Zari the Boss Lady ni mzuri, lakini hauwezi kulinganisha uzuri wa Zari the Boss Lady na Tanasha Donna. Hamisa Mobetto ni mzuri, lakini hauwezi kulinganisha uzuri wa Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna anabaki kuwa mwanamke mzuri kuliko wanawake ambao amepita nao mtu mzima Diamond Platnumz. Na bado ninakwambia tena, ukiachana na mambo mengi sana, japokuwa mtu mzima Diamond Platnumz tumeona jinsi alivyompata Wema Sepetu kipindi ambacho hana chochote, na Wema akaweza kumvumilia na kwenda naye na mpaka pale akapata chochote, na alivyoanza kupata chochote hapo hapo ndipo ilipotokea swala la kuanza kushindwana, na kila mtu akachukua time yake. Lakini tu Wema Sepetu bwana ana vitu vyake ambavyo ni vya ovyo, lakini pia ana ustaarabu wake. Wema Sepetu tumemwona ni mtu fulani ambaye anaweza kufanya vitu nje nje, yani Wema Sepetu anaweza akarekodi, anafanywa hivi, yani kwa hiyo hilo tu ndo kasoro yake. Lakini kwa Tanasha Donna, kwa hayo sahau. Tanasha Donna ni mwanamke anayejiheshimu sana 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 sana, yani hawezagi kufanyaga ujinga huo hata mara moja, kwa sababu Tanasha Donna anaonekana amekulia katika malezi fulani hivi ya kistaarabu sana na ya kukanywa sana, hivyo inakuwa sana ngumu kwake yeye kufanya vitu ambavyo si vya kiungwana, na hicho ndicho ambacho kinampa credit Tanasha Donna na kuonekana kwamba ni mwanamke ambaye anakubalika sana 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 na kila hulka, lakini kila mtu akiwa anamkubali, na ndio maana tunaona hata urafiki wa Tanasha Donna na Nandy unadumu sana kutokana na jinsi Tanasha Donna yeye anavyojichukulia, lakini pia yeye anavyo act Kwa watu. Anaonekana ni mtu mstaarabu na mtu ambaye hapendagi mambo ya kijinga. Lakini kusema nani ambaye alimpata Diamond Platnumz katika kipindi ambacho Tanasha Donna asingeweza kuwa na Diamond wala Zari the Boss Lady, hapo bwana tunamweka Wema Sepetu ndio anapewa kula zake. E bana, Da Live Trends ndiyo sehemu yako pekee ambayo utaweza kupata mastori ya kijanja kabisa. So unachotakiwa kukifanya mpaka sasa hivi ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini bila kusahau kubonyeza notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu hizi hapa.